So the gym up there, and down is gonna be saloon for me and my baby. There we go. There we go. Life is short, bitch. Poof. We trying to clean up, you know? You know what I mean? We trying to clean up, baby. Let's go. Let's do this. Bombo clock. Bombo clock. What's going on, you guys? Eba, mnamaliza lini wanangu? Da? Malizeni basi. Kesho kutwa nyama. Bombo clock. Bombo clock. Ai bana, usitume na ya kutolea mzee, kama vumbi lenyewe ndo kama hilo. Tunatumaje ya kutolea? Wanawake wanatu.
Yes bwana, huo ni mjengo mwingine tena wa Harmonize ambao anaujenga kwa sasa na amekamilisha asilimia 75 kuweza kukamilika rasmi, na mjengo huo anaujenga pembezoni mwa mjengo wake mwingine ambao anaumiliki. Anajenga jengo jingine tena, na jengo hilo linakuwa ni special kwa ajili ya kuweza kuweka sehemu ya kufanyia mazoezi yani jimu, pamoja na sehemu ya kuweza kunyoa yani saruni. Ameweza kutufahamisha na kuweza kutuonyesha video ambayo inaonyesha mjengo huo ukiwa unafanyiwa marekebisho kuweza kukamilika asilimia 75 rasmi kuweza kumalizia wote. Haya ni maendeleo makubwa ambayo Harmonize ameweza kuyaonyesha katika mitandao ya kijamii kuweza kuwafahamisha mashabiki zake kwamba yuko mbioni kuweza kumaliza mjengo wake mwingine tena, mjengo mpya, na mjengo huo utakuwa ni special kwa ajili ya kuweza kuweka sehemu ya kufanyia mazoezi yeye pamoja na mpenzi wake huyo Posh Queen, pia na sehemu ya kuweza kuweka kinyozi, yani kuweza kuweka saluni. Hatakuwa anaenda tena kunyoa kwa watu wengine, bali ataweka saluni yake hapo nyumbani kwa ajili ya kuweza kunyolewa hapo hapo nyumbani kwake. Huyu ni Harmonize Konde Boy nyumbani kwake ameweza kutuonyesha mjengo huo muda mfupi uliopita katika mitandao ya kijamii kuweza kushare huko, akiwa anaonyesha mashabiki kwamba unakaribia kuisha na kwa sasa umefikia asilimia 75 kuweza kukamilika rasmi. Mjengo huo mkubwa wa kifahari ambao Harmonize anatarajia kuweza kumaliza siku za hivi karibuni. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza rasmi. Harmonize ameweza kutuonyesha video akiwa hapo nyumbani kwake Kondegang Village, akiwa pia katika harakati za kuweza kumaliza mjengo wake mwingine tena ambao ameweza kujenga pembezoni mwa mjengo wake wa zamani, kuweza kutuonyesha kwamba anakaribia kumaliza mjengo huo mpya ambao uko mbioni kuweza kumalizika. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami.